Takumbuka kuwa hivi karibuni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifanya mabadiliko ya baraza la mawaziri ili kukamilisha safu ya watendaji ambao watawasaidia waheshimiwa mawaziri katika wizara zao. Mheshimiwa Rais amefanya uteuzi wa manaibu makatibu wakuu wapya 7 na kuwapandisha manaibu makatibu wakuu 4 kuwa makatibu wakuu. Vile vile amewahamisha makatibu wakuu 4 na naibu katibu mkuu mmoja kwenda wizara nyingine. Orodha kamili ya makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu ni kama ifuatavyo. Ofisi ya Rais Ikulu. Katibu mkuu anaendelea kubaki kuwa Bwana Alfayo Kidata. Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Katibu mkuu utumishi anaendelea kuwa Dr. Laurean Ndumbaro, na naibu katibu mkuu atakuwa Bi Dorothy Mwaluko. Huyu ni mteuliwa mpya. Ofisi ya Rais TAMISEMI, katibu mkuu anaendelea kuwa Injinia Musa Iyombe. Naibu katibu mkuu TAMISEMI upande wa afya anaendelea kuwa Dr. Zainabu Chaula. Naibu katibu mkuu TAMISEMI upande wa elimu anaendelea kuwa Bwana Tixon Nzunda. Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, katibu mkuu anakuwa Injinia Joseph Kizito Malongo. Huyu alikuwa naibu katibu mkuu, kwa hiyo amepandishwa ngazi. Na naibu katibu mkuu anakuwa Bi Butamo Kasuka Filipo, huyu ni mpya. Ofisi ya Waziri Mkuu, katibu mkuu kazi na ajira anaendelea kuwa Bwana Eric Shitindi. Katibu mkuu bunge na waziri mkuu anaendelea kuwa Bi Maimuna Tarishi. Katibu mkuu sera ameteuliwa Profesa Faustin Kamuzora ambaye amehamishwa kutoka ofisi ya makamu wa rais. Wizara ya Kilimo, katibu mkuu anaendelea kuwa Engineer Matthew Mtigumwe. Naibu katibu mkuu ameteuliwa Dr. Thomas Didimu Kashililah. Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Wizara ya Mifugo na Uvuvi, katibu mkuu mifugo anaendelea kuwa Dr. Maria Mashingo na katibu mkuu uvuvi anaendelea kuwa Dr. Yohana Budeba. Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, katibu mkuu uchukuzi anaendelea kuwa Dr. Leonard Chamuriho. Katibu mkuu ujenzi anaendelea kuwa Engineer Joseph Nyamuhanga na katibu mkuu mawasiliano anaendelea kuwa Dr. Maria Sasabo. Wizara ya Fedha, kabla ya kuingia Wizara ya Fedha, yupo naibu katibu mkuu pia mawasiliano anaendelea kuwa Engineer Angeline Madete. Wizara ya Fedha na Mipango, katibu mkuu anaendelea kuwa Doto James Mgosha. Naibu katibu mkuu utawala ameteuliwa Susan Mkapa, Bi Susan Mkapa. Naibu katibu mkuu fedha za nje anaendelea kuwa Bi Amina Shaban. Na naibu katibu mkuu sera anaendelea kuwa Dr. Hatibu M. Kazungu. Wizara ya Nishati, katibu mkuu mpya anakuwa Dr. Hamis Mwinyimvua ambaye amehamishwa kutoka ofisi ya waziri mkuu. Na Wizara ya Madini, katibu mkuu ameteuliwa Profesa Simon S. Msanjila ambaye alikuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu. Wizara ya Katiba na Sheria, katibu mkuu anaendelea kuwa Profesa Sifuni Mchome na naibu katibu mkuu anaendelea kuwa Bwana Amon Mpanju. Kwa upande wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, katika dhana nzima ya kuimarisha economic diplomacy, Mheshimiwa Rais ameamua kuimarisha wizara hii kwa kumteua katibu mkuu ambaye ni mchumi. Kwa hiyo ameamua kumteua Profesa Adolf Mkenda kuwa katibu mkuu mpya wa wizara hii. Huyu kama mnakumbuka alikuwa Wizara ya Biashara na Uwekezaji.
Na naibu katibu mkuu wake anaendelea kuwa Balozi Ramadhani Muomba wa Mwinyi ambaye alikuwa ni naibu katibu mkuu katika nafasi hiyo tangu awali. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, katibu mkuu anaendelea kuwa Dr. Florence Turuka na naibu katibu mkuu anaendelea kuwa Bi Immaculate Peter Ngwale. Wizara ya Mambo ya Ndani, katibu mkuu anaendelea kuwa Meja Jenerali Projest Rugasira na naibu katibu mkuu anaendelea kuwa Balozi Hassan Simba Yahaya. Wizara ya Maliasili na Utalii, katibu mkuu anaendelea kuwa Meja Jenerali Gaudence Milanzi na naibu katibu mkuu anaendelea kuwa Dr. Alois Nzuki. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, katibu mkuu ameteuliwa Bi Dorothy Mwanyika, huyu alikuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Fedha, na naibu katibu mkuu anaendelea kuwa Dr. Moses M. Kusiluka. Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, katibu mkuu anakuwa Profesa Elisante Ole Gabriel, huyu amehamishwa kutoka Wizara ya Habari na atakuwa na manaibu katibu wakuu wawili. Naibu katibu mkuu wa kwanza ni upande wa viwanda ambaye atakuwa Bwana Ludovic Nduhiye, na naibu katibu mkuu wa pili ambaye atasimamia biashara na uwekezaji atakuwa Profesa Joseph Buchweishaija. Wizara ya Elimu, katibu mkuu anaendelea kuwa Dr. Leonard Akwilapo. Naibu katibu mkuu mpya atakuwa Profesa Epiphany Mdoe, huyu amehamishwa kutoka madini, kutoka Wizara ya Madini. Naibu katibu mkuu wa pili ni Dr. Ave Maria Semakafu ambaye anaendelea katika wizara hiyo hiyo. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, katibu mkuu anaendelea kuwa Dr. Mpoki Ulisubisya, huyu ni kwa upande wa afya, lakini yupo katibu mkuu pia kwa upande wa maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, anaendelea kuwa Bi Sihaba Nkinga. Wizara ya Habari, Utamaduni, Usanii na Michezo, katibu mkuu mpya atakuwa Susan Paul Mlawi, huyu alikuwa naibu katibu mkuu utumishi, kwa hiyo amepandishwa cheo. Na naibu katibu mkuu ni mteule mpya Bwana Nicolaus B. William. Wizara ya Maji na Umwagiliaji, katibu mkuu anaendelea kuwa Profesa Kitila Mkumbo na naibu katibu mkuu anaendelea kuwa Engineer Emmanuel Kalobelo. Kwa hiyo hiyo ndio safu kamili ya makatibu wakuu na manaibu wa makatibu wakuu. Lakini pia Mheshimiwa Rais amefanya uteuzi wa mabalozi wawili kama ifuatavyo. Amemteua Dr. Aziz P. Mlima kuwa balozi, huyu alikuwa katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Nje, na pia amemteua aliyekuwa IGP Ernest Mangu kuwa balozi. Hawa vituo vyao vitatangazwa baadaye, vituo vyao vya kazi. Vile vile Mheshimiwa Rais leo amefanya uteuzi wa wakuu wa mikoa 6. Hii inafuatia kustaafu kwa wakuu wa mikoa ya Manyara, Rukwa na Geita, lakini pia amefanya mabadiliko katika mikoa mingine mitatu kwa kuteua wakuu wa mikoa wapya. Kwa hiyo orodha kamili ya wakuu wa mikoa hao 6 walioteuliwa leo ni kama ifuatavyo. Mkoa wa Manyara, aliyeteuliwa ni Bwana Alexander Pastore Mnyeti, huyu alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Arumeru. Mkoa wa Rukwa ameteuliwa Bwana Joakim Leonard Wangabo, huyu alikuwa mkuu wa wilaya ya Nanyumbu. Mkoa wa Geita ameteuliwa Bwana Robert Gabriel Luhumbi, huyu alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Korogwe. Mkoa wa Mara ameteuliwa Adam Kigomba Ali Malima, huyu kama mnakumbuka aliwahi kuwa kwenye baraza la mawaziri awamu ya serikali ya awamu ya 4. Na mkoa wa Dodoma ni Bi Christine Solomon Mndeme, huyu ni mkuu wa wilaya, alikuwa mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini. Na mkoa wa Mtwara ameteuliwa Gelasius Gaspar Byakanwa, huyu alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Hai. Kwa hiyo hiyo ndio orodha kamili ya wakuu wa mikoa 6 ambao wameteuliwa leo na Mheshimiwa.